Idadi ya kura zilizopigwa ni kura 1074. Akipata 74 ndivyo mtu. Idadi ya kura zilizoharibika ni kura 26.
Sawa.
Idadi ya kura sahihi ni kura 1048.
Sawa.
Asante, asante, asante.
Soma vizuri hapo.
Matokeo ya jumla. Hasani Musa Yuda amepata kura 300. Amepata kura 385 kati ya kura 1048. Sikilizane, sikilizane, sikilizane. Na mgombea Adamu Hamisi Kimai amepata kura 600.
Kwa hiyo leo imefikia tamati, uchaguzi umefanyika kwa amani kabisa. Tunaishukuru sana tume kwa kufanya kazi kwa weledi mkubwa, kwa kusimamia zoezi hili toka asubuhi mpaka sasa hivi usiku, limekamilika pasi na kuwa na changamoto yoyote. Lakini pia tunashukuru zaidi kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo kaweka baraka hizi ili jambo liweze kukamilika kwa usahihi na ukamilifu kabisa. Lakini aliyetangazwa kuwa mshindi ni mimi ndugu Adamu Hamisi Kimai, lakini si kwa ujanja wangu mimi. Haya yote yanatokana na mapokezi na mapenzi ya wanafunzi wenyewe, kwamba wameona kwamba Adamu atafaa na nitaenda kuwakilisha, nitawasilisha changamoto mbalimbali na nitakuwa kiongozi wao mwaminifu, na ninawaahidi huu ushindi si wa kwangu tu, bali huu ushindi ni dedication kwao, yani ni zawadi, nawapa zawadi kwao, na ili iwe zawadi itakuwa imetimia kuwa zawadi pindi nitakapokuwa nawatumikia kwa uadilifu. Na hakikisha sitabagua mtu, sitakuwa na ukanda, sitakuwa na ubaguzi wa aina yote ile. Lakini pia namuomba Mwenyezi Mungu aende kunisimamia katika ahadi zangu zote ambazo nilizitoa.
Nampongeza ndugu yangu ambaye ameibuka mshindi nafasi ya urais, lakini kwa sababu sote tulikuwa tuna malengo ya kwenda kuitengeneza jamii ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro, sitojali kwamba pengine kwa sababu sijapata nafasi basi nisishiriki kwenye jambo lote la kimaendeleo la chuo. Mimi ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro kama walivyo wanafunzi wengine, haijalishi nimepata au nimekosa, nitaendelea kuwa mwanafunzi bora kwa kushiriki katika shughuli zote zile ambazo nitatakiwa kushiriki, ikiwa kama ni kwenye serikali au ikiwa binafsi, kwa sababu hata kabla ya kugombea nilikuwa nashiriki shughuli mbalimbali za wanafunzi hapa chuoni. Kwa hiyo mimi sio changamoto sana kwa upande wangu.
Wanafunzi wamepata serikali yao wao wenyewe, wanataka mambo yao wenyewe yaweze kufanyika wanavyohitaji wao kwa mujibu wa mwongozo wa Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro. Kwa mantiki hiyo, kama wao wameamua wanafunzi kuwa na serikali yao walioiona inafaa kwa zile sera ambazo wameweza kuvutiwa nazo, basi kama mshauri wa wanafunzi tuko tayari kabisa kufanya kazi na serikali mpya ambayo itaundwa hivi karibuni kupitia kwa rais mteule baada ya kuapishwa. Na kwa kweli nawasihi wanafunzi wote wakati huu kuwa na kipimo cha furaha, kwa sababu unaweza ukawa ukafurahi zaidi hatimaye ukaishia kwenye matatizo mengine.